Hili ni bunge la Changamwe. Natambua kuwepo kwa Mheshimiwa Kimondio. Asante sana. Wajua mtu ambaye ashang'ang'ana angalau akafika kwa debe mpaka apewe heshima yake. Natambua kuwepo pia kwa mama ODM. Wamekubali kwamba Raila aende Bondo. Nashangaa sana. Sasa Joseph Were, Changamwe bunge, nasema kwamba hawa Gen Z hatutakubali wachukue mabibi zetu, inji pia wachukue. Kwa sababu wanasema tu wazee wamechoka. Wao ndio wanaweza kazi. Na kuna kazi kweli waweza fanya sana na mwingine akafanya dakika 40, lakini dakika 40 akashinda huyo wa masaa 6. So nasema ya kwamba Kibaki alikuwa ni mzee ama kijana? Kibaki alikuwa ni mzee ama kijana? Kazi ilichapwa haikuchapwa? Ilichapwa. Tuiona Thika Road, tunaona mambo mengi. So ujana sio mwili tu. Pengine ukula vizuri kama huyu ndugu wangu alikuwa hapa mwembamba. Pengine ni chakula. Ujana ni akili. Kama mimi ni Gen Z. Ni kula ndio nakula mzuri. Mimi ni Gen Z. Sasa nasema kwamba jamani, nchi ishaharibika hii. Nchi ishaharibika, lazima tukae gangari. Wazee kama Raila, Kalonzo, Mudavadi, Wetangula. Wetangula ati ndio speaker na bado ndio chairman ya Ford Kenya. Jamani, sheria iko wapi? Sheria iko wapi? Huyu madam ni mwalimu mkubwa huyu. Huyu ni mwalimu mkubwa huyu. Angalia sasa anazungusha wadudu hata wafungi macho, anaangalia tu. So mama utanisamea, si mimi ni customer wako mkubwa sana. Sasa nasema kwamba jameni, tunataka Natembeya hapo. Matiang'i pia tunamtaka, lakini kwanza tuambie River Yala ni nini anajua kuhusu River Yala. Hiyo lazima tujue. Kwa sababu watu wengi sana walirushwa River Yala wakati wake. Mama tulia. Alikuwa na mkubwa wake. So namaliza nikisema ya kwamba Wakenya tujikaze na tusiogope kufa. Maana hata waweza ishi na ukuli lunch, sasa tukifa kuna hasara gani? Ni ufe, waliobaki watakula lunch. Si unaona ule alisema Mr. Speaker sir, si amezikwa Jumamosi ile Nakuru. Amezikwa. Ule jamaa aliingia bunge akasema Mr. Speaker sir, lakini sasa mnaona nini inaendelea? Watu wametemwa nyumbani. Hata mimi nimeomba nipewe wizara ya maji. Nipewe wizara ya maji. Ninyeshe, hakuna maji hapa mwezi 2. Na naomba Gen Z tukitoka juu tuje chini. Tunataka tujue waziri wa maji Mombasa County ni nani? Nasikia anaitwa sijui Achieng sijui nani. Tunataka tumjue yeye ni nani. La mwisho, vile mama amesema, mambo ya vyama na ukabila tuache. Kama huyu mama kweli amewacha ODM, nimekubali.